Tuna matukio ambayo yanawagusa sana hisia za wananchi wa Njombe. Tukio mojawapo ni tukio la kuungua kwa vibanda vya UWT CCM mkoa wa Njombe. Hili tukio ni tukio ambalo watu wameliona ni tukio kama geni sana, na ni kweli ni geni sana na linasikitisha sana, na limeunguza vibanda vipatavyo 7 vimeungua na mali kuteketea. Lakini tunawaambia wananchi wa Njombe, mtu aliyefanya hivyo tumemkamata, na sasa hivi pindi mambo yatakapokuwa tayari ama tutakapokamilisha taratibu za kisheria atafikishwa mahakamani kujibu shtaka lake. Alifanya hivyo kwa tamaa zake binafsi, na alifanya hivyo kwa maono yake binafsi, na alifanya hivyo alijua kuwa hawezi kugundulika. Alifanya hivyo ili ajipatie faida, lakini sasa hivi faida imekuwa hasara. Yeye sasa hivi sheria itafuata mkondo wake. Tunawaambia kabisa jeshi la polisi limefanya kazi yake vizuri na limempata mtu ambaye ni mmiliki mmojawapo wa vibanda hivyo vya biashara. Aliamua yeye mwenyewe kuwa afanye hivyo. Na pia mmeshauriwa kuwa watu muwe mkate bima kwenye hizi biashara, ni sawa, lakini usijifanye mjanja zaidi katika bima. Bima wanachunguza, bima wanafanya utafiti kujua kweli bima yao hiyo wanailipa ni halali ama sio halali. Kwa hiyo msidanganyane sana mitaani. Bima inaweza ikawa nzuri kwako na ikawa ina hasara kwako, kwa sababu wewe unaweza ukafanya kitu bila kuelewa jambo likakuletea matatizo.